Ndwe.
Kikubwa ni pointi 3. Kikubwa ni pointi 3 na hii ni issue nyingine ambayo pia inazua mjadala kutoka kwa upande wa kocha Fadlu Davids na kikosi chake, kwa sababu eneo kubwa msimu huu kwa wanasimba, hii ni kauli ambayo wameonekana kuitumia bwana, kwa sasa matokeo na ndio ambayo yatazidi kutumotivate kuendelea kupambana, kwa sababu sometimes unaambiwa kikubwa zaidi ni pata hitaji la mwisho linalohitajika. Achana mambo yote, shinda kwanza kama upo kwenye situation nzuri. Alafu vitu vingine tutakuja kutafuta baadaye huko mbele. Na Exaud amesema muhimu point 3, hata mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anasema wameshinda lakini hawajacheza vizuri. Ile display ya Simba jana ilikuwa haivutii.
Ndio.
Na namna ambavyo walianza game kwenye intensity ya juu, walipush kweli kweli, na inawezekana dakika 20 au 30 za mwanzo Simba alikuwa anaweza kupata hata bao 3.
Ndio. Kosa magoli sana.
Lakini kwenye kukosa tunasema ule ubora, ile quality kwenye matumizi ya nafasi. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwa Simba kinakosekana na imekuwa ni kwenye michezo mingi ambayo wamecheza msimu huu ni organization ya eneo la safu ya ushambuliaji. Hauoni mpangilio wa namna ambavyo timu inakuwa ina attack, nani yupo in command, nani ambaye analicommand lile eneo, either kwenye kuseti ile rhythm ya pale juu kwenye zile movement kwamba wakati yupo Chama tunajua ndio alikuwa master lile eneo. Alikuwa akipewa mipira ana command, sasa huu unaenda kwa Kibu, huu unaenda labda kipindi kile yupo kwa Jean Baleke, huu unaenda kwa nani? Yaani mtu ambaye anakuwa analicommand lile eneo ndio kitu ambacho unaona kwa upande wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji, kitu cha kwanza ambacho wanakikosa ile flow ya lile eneo, kwamba wakishafika pale wanafanya nini. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema kiliwanyima Simba mabao mengi pia hasa kipindi cha kwanza ni kwamba walikuwa wanavyopiga mipira kwenda mbele hasa kupitia kwenye flanks huku pembeni. Ilikuwa sasa ikifika pale kila mtu anafanya anachokitaka yeye. Yaani Jean Charles Ahoua atataka kushuti, Kibu Dennis atataka kupunguza watu aingia kwenye boksi.
Sasa.
Mkongwe Shomari Kapombe akioverlap alikuwa anataka kupiga cross tu, hata maeneo mengine ambayo na kuna cross nyingine alikuwa anapiga zina power, yani zinaenda zinavuka kabisa. Kwa hiyo lile eneo nafikiri ni kocha Fadlu anatakiwa alifanyie kazi, na ni eneo ambalo pia tulikuwa tunajaribu kutazama yani kupata namba 10, pure namba 10 ambaye anaweza akawa anaongeza ubunifu kwenye lile eneo. Jean Charles Ahoua namba zipo, ndo kafunga bao hapo jana dhidi ya
Okay.
Ndio, ndio.
FC Bravos, lakini uwepo wake muda mwingi mchezoni kuwachezesha wenzie au kulikomandi lile eneo, kwa sababu namba 10 tunaamini wewe ndio mtu mbunifu kwenye eneo la ushambuliaji. Ni kitu ambacho kinaonekana kinakosekana.
Nilimwambia mtu jana, sema jamani, hawa unashindwa kumdiscuss kama mtu anayefeli kwenye mchezo kwa sababu numbers anaondoka nazo.
Namba zipo, lakini kama angekuwa hana namba angeweza kuwa counted kama mchezaji ambaye amefeli kwa sababu humuoni mchezoni, humuoni akinani.
Angekuwa na namba anashindwa kufanya mambo.
Lakini hiki inawezekana ndio kile ambacho wana Simba pia wanasema wapo kwenye ujenzi wa timu. Kwa hiyo katika ujenzi wa timu kuna muda unaweza ukapata kila kitu.
Na
Team pattern, team combination, ukapata yani muunganiko wa timu ukaupata na ukaona timu ikiflow huku ikiwa inavutia. Lakini kwa saizi kwa namna ambavyo wanaenda, wana wachezaji ambao kwa nafasi moja ama nyingine wana uwezo wa kuwapa matokeo. Ndio unaona Simba anashinda. Sasa Simba anaongoza ligi. Jana mchezo wa kwanza kombe la shirikisho dhidi ya FC Bravos kaokota alama 3.
Kaza point 3.
Na kwenye kundi hili kwa upande wa Simba tumeshuhudia pia mchezo mwingine kutoka kwenye hili kundi kwa upande wa CS Sfaxien, wao wakiwa wapo nyumbani walifungwa bao 1-0 na Constantine kutoka kwenye hili kundi. Kwa hiyo mazingira namna ambavyo yalivyo, safari inayofuata Simba pia atakuwa anaenda Algeria.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kuona kwa kile ambacho kitatokea, lakini so far mnyama kaokota alama zake 3. Moja discussion ambayo tutakuwa nayo baadaye kwenye Kipenga Xtra ni kuhusiana na kocha Fadlu na hii team. Je, ameshindwa kuendeleza viwango vya wachezaji au wachezaji?
He, tena.
Kwa sababu unajua ukimwona mchezaji mechi zaidi ya 10 anacheza vile vile, maana kuna kitu mwalimu ameshindwa kukibadilisha kutoka kwa mchezaji.
Okay.
Tunaamini mwalimu ana nafasi ya kumbadilisha mchezaji kwenye namna ya uchezaji.
Kubadilisha pia.
Okay.
Kuna baadhi ya wachezaji kwa ambavyo tumeona muda mrefu na kwa umri wao huwezi kumbadilisha Kibu saizi. Iko wazi. Hivi hivi tutamuona akicheza.
Imeisha.
Saizi Shomari Kapombe ndo vile anapenda kushambulia, lakini matendo ya mwisho nafikiri ule ubora umepungua. Zamani alikuwa bora sana anapovuka mstari. Kuna kitu lakini kuna hawa sasa hawa vijana wenye umri mdogo hawa. Sema pale kwa Mutale, haya kina Mutale unajua zile wakina Jean Charles wa kuna vitu ambavyo unasema kwa umri wao mwalimu anaweza akaongezea kitu.
Nilikuwa namwambia mtu jana, Kinaonekana kama Simba ina kundi la wachezaji wawili wenye uzoefu na hii michuano, alafu na wale ambao ndo wageni kabisa.
Ndo wageni kabisa.
Unaona kabisa kwamba huyu ni mgeni wa hii michuano.
Na hata jana ulikuwa ukiangalia ina namba kubwa ya wachezaji, unakuta huyu ndo kajiunga msimu huu, huyu kajiunga msimu. Kwa hiyo bado ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wapya. Kwa hiyo tusubiri pia kocha Fadlu ana hiyo kazi kutengeneza hiyo rhythm ya timu, kuona timu ikicheza kwenye flow ambayo inakuwa inavutia zaidi. Bado kwa upande wa mnyama Simba jana kakota alama 3 na ndizo ambazo zinatajwa kuwa ni muhimu zaidi. Lakini leo kwa upande wa ligi kuu bwana, kuna mchezo mmoja unapigwa, mchezo unapigwa saa 1 usiku.
Ndio.
Azam FC watakuwa wenyeji wa Singida Black Stars. Mchezo huu ulipaswa kuchezwa jana, lakini kutokana na hii changamoto ambayo ilijitokeza kwenye mchezo kati ya Black Stars na Tabora United, mchezo kabidi usogezwe siku moja mbele. Kwa hiyo mchezo utapigwa hii leo majira ya saa 1 usiku. Lakini katika mwendelezo wa michezo ya ligi kuu, timu ya wananchi Young Africans wao bwana wameshaondoka leo mapema tu, na kama dakika 40 zilizopita tayari walikuwa wameshafika Mtwara, na pale walikuwa na safari sasa kwa njia ya barabara. Wametoka Dar es Salaam kwa ndege mpaka Mtwara. Mtwara wameshuka pale, wanadandia gari kuanza kuitafuta safari ya kwenda Ruangwa, Lindi. Jumamosi wanaubonda dhidi ya Namungo FC. Na nilimsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bana alisema Yanga akija hapa inabidi wapigwe tena. Kwa hiyo wanaenda kuubonda kule dhidi ya Namungo.
Aliongea kama shabiki wa Namungo ama kama shabiki wa timu yake tunaoijua?
Aliongea kama alikuwa anaongea na wana Namungo, kama mzawa wa Ruangwa. Kwa hiyo bwana imekaa hivyo.
Changanya hizo timu mbili hizo kwenye kichwa kimoja lazima useme kauli.
Yametokea Mwanza huko. Bwana, story nyingine jana kubwa na ya kuvutia ilikuwa ni story ya Liverpool na Real Madrid. Jana mashetani yangu yote mimi aliniambia Madrid leo hatoki.